Mmoja kati ya viongozi wa Chadema, Lazaro Nyalandu, amekamatwa mpakani akiwa hana nyaraka zozote. Hizi taarifa zikoje?
Ni kweli, na tukio hili lilitokea siku mbili zilizopita. Ni kwamba alikuwa anataka kuenda nchi jirani ya Kenya na akitumia gari binafsi, lakini tulivyompekua na alivyotaka kuvuka mpaka, tulitaka kujua kama ametimiza taratibu zote za uhamiaji, lakini tukagundua kwamba hakufanya hivyo na kuwa na hati ya kusafiria kwa maana ya passport, lakini pia gari yake ambayo anataka kuitumia kwenda nayo Kenya ilikuwa haijasajiliwa kwa jina lake. Kwa maana hiyo, kwa hiyo baada ya mahojiano katika kituo cha polisi, baadaye tulimwachia kwamba akachukue vitu vyote hivyo muhimu ili aweze kuendelea na safari yake kama atataka kufanya hivyo. Kwa hiyo tulimtaka aripoti Jumatatu ambayo ilikuwa ni jana, lakini mpaka jioni alikuwa hajaripoti. Kwa hiyo tunaendelea kushikilia gari yake na ni matumaini yetu kwamba ataendelea kutoa ushirikiano ili tuweze kumaliza swala hili.
Nyalandu kwamba hakuripoti mpaka jana jioni ambayo alipaswa kuripoti kwenu. Mmechukua hatua zozote kumfuatilia na kujua kwa nini hajaripoti? Labda kuna hatua zozote ambazo mnaweza mkazichukua endapo asiporipoti mpaka leo ama?
Taratibu zitakuwepo, lakini hizo sasa ni za jeshi la polisi.
Na yeye anasema labda sababu za kuficha pasi za kusafiria nini? Maana tunafahamu Nyalandu ana pasi za kusafiria, amekuwa akisafiri mara nyingi kwenda nje ya nchi. Hii imekaaje baada ya kumhoji?
Ni kweli kabisa kwamba hata sisi tumesha ona rekodi zake za nyuma zinaonyesha kwamba ana pasi ya kusafiria, lakini ni kwamba kwa sababu zake binafsi alizonazo ambazo sisi hatuzijui, aliamua yeye kuingia au kuingia nchi ya Kenya bila kutumia hati ya kusafiria. Kwa hiyo nadhani kwamba ni ajenda asili ambayo yeye na chama chake kama alivyofanya Godbless Lema, kuacha kutumia pasi akaamua kuingia nchi ya Kenya bila kufuata taratibu.
Naam kiongozi, unajua wilaya yako iko mpakani na huyu anakuwa mwanasiasa wa pili kutoka Tanzania. Tunasema kwamba wao huenda wangetakiwa kuwa mfano kwa sababu tunafahamu njia za panya si njia rasmi sana. Sasa kama wilaya, baada ya kuona viongozi ambao wanajulikana na taifa, ambao kuna watu wengi wanawatazama, wanaanza kutumia njia za panya, kuna mkakati wowote wa kuimarisha ulinzi na usalama katika mpaka huo wa Longido ili hata vijana wengine wasianze kupita hizo njia za panya?
Sisi tupo vizuri kama wilaya, lakini mkoa pia na kama nchi tuko vizuri. Taarifa zetu za intelijensia, na ndio maana tumeweza kupata taarifa zote hizo na mipango yote hiyo tuliifahamu. Kwa hiyo utagundua kwamba tupo vizuri kabisa. Labda wenzetu sasa upande wa Kenya, hao ndio ambao wanatakiwa kuchukua hatua, kwa sababu wao wanaporuhusu mtu kuingia bila kutumia hati, maana yake ni kwamba kuna namna yoyote ile ambayo wao aidha hawako vizuri au wana sababu zao, kwa sababu wao wanampokea mtu ambaye hana hati. Lakini sisi tulishagundua hilo na tukalitolea taarifa. Kwa hiyo utaona kwa upande wetu kama Tanzania tupo vizuri sana na tutaendelea kuwa vizuri na tutaendelea kujiimarisha.
Naam, kwa kumalizia sasa kiongozi, wito wako kwa Watanzania wote ambao wamekuwa wakitumia mpaka wa Longido labda kuvuka kutoka Tanzania kwenda Kenya kufanya biashara na shughuli nyingine katika kipindi hiki hapa ambako kidogo kumekuwa na hilo tunasema ni baadhi ya watu kuanza kutumia njia zisizofaa kwa ajili ya kutoka Tanzania na kwenda nchini Kenya.
Watu wafahamu kwamba hao wanaofanya vitendo hivyo, nia yao na makusudio yao ni kwa nchi, wanatumiwa na watu walioko nje, wanatumiwa na mabeberu, wanatumiwa na nchi zisizoitakia mema Tanzania. Na ukizingatia kwamba Tanzania sasa hivi tunapiga hatua na wao hawakutegemea. Tumekuwa na rasilimali nyingi zilizokuwa zikitumika ndivyo sivyo. Tumekuwa na madini ambayo yalikuwa yanaenda nchi nyingi za jirani na nchi zingine za mbali na zikinufaisha nchi hizo, na mambo yote hayo yamedhibitiwa. Tumekuwa na uwekezaji mkubwa wa bomba la mafuta, uwekezaji wa ndege ambapo sasa watalii wanakuja katika nchi yetu. Sasa mambo kama haya yanaleta uadui mkubwa sana kwa nchi yetu, na wengi wanadhani ni uadui wa viongozi. Huu ni uadui wa nchi na nchi.
Watu wanachukia, watu hawapendi kuona nchi nyingine inafaidika na inapiga hatua. Sasa haya mambo tuyategemee. Kwa hiyo baadhi ya watu, wananchi ambao si wema, hawana uzalendo na nchi hii, ndio hao ambao wanatumika sasa kwenda nchi za nje wakidai kwamba walitaka kuuliwa, wanatafutwa, wanachafua nchi. Kwa maana hiyo, kama serikali na kama wananchi tuwatambue na tuwafahamu kwamba kuna watu wa namna hiyo, na sisi tuendelea kujizatiti na tutaendelea kujiimarisha kwa maana ya ulinzi, lakini pia kuhakikisha kwamba hatuchafuliwi na kutuletea machafuko katika nchi yetu.
Asante, mimi nikushukuru sana kiongozi, na tuendelea kuwasiliana zaidi.
Asante sana, karibu sana.